Mtazamaji, tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari za kitaifa. Idadi ya madaktari waliogoma jijini Mwanza katika hospitali za rufaa na serikali imefikia madaktari 90, huku huduma katika hospitali ya rufaa ya Bugando na Sekou Toure zikizidi kuzorota. Katika hospitali hizi mbili wagonjwa wameshuhudiwa wakisubiri bila kupewa huduma, huku idadi kubwa ya wagonjwa wanaoendelea kuathirika na mgomo huu ni pamoja na watoto, mama wajawazito pamoja na wazee. Mganga mfawidhi wa mkoa Brian Mewala amethibitisha kuwepo kwa mgomo huo na mazungumzo ya kusitishwa kwa mgomo yanaendelea. Tujiunge na mwandishi wetu Nyamiti Kayola ambaye ana taarifa zaidi.
Hali hii imeufanya uongozi wa mkoa wa Mwanza kufanya ziara katika hospitali hizi, timu iliyoongozwa na kaimu mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Baraka Konisaga, ili kubaini takwimu za madaktari waliogoma na kuona jinsi wagonjwa wanavyoathirika na mgomo huu. Hili ni eneo la hospitali ya rufaa Bugando ambayo imezoeleka mabenchi kujaa wagonjwa, lakini kwa siku hii hali ni tete kufuatia mgomo wa madaktari unaoendelea. Akizungumzia hali ya mgomo katika hospitali ya Bugando, Dr. Muheta Koi amekiri kuwepo kwa mgomo huo ambao unawaathiri wananchi.
Kwa kweli kwenye mgomo huu wa madaktari athari ni kubwa sana. Athari ni kwamba watu wanaopata matatizo ni wagonjwa ambao ni watu ambao tulitakiwa sisi tuwape huduma. Sasa inapofikia tunafikia kiwango cha kuweza kuweka silaha zetu chini na kuwanyima huduma wagonjwa wetu, tunajisikia vibaya. Lakini inabidi tujitahidi pale tunapoweza kuwapa huduma. Kwa sasa hivi hatuwezi kuwapa huduma wagonjwa wote, lakini wale ambao wanakuja wakiwa mahututi, wagonjwa wenye magonjwa ya dharura, wale tutawapa huduma, kwa sababu tumebaki wachache. Hatuwezi kujivuta kupita kiwango, tutajivuta tu mpaka pale tunapoweza kuamudu wale wachache, tunawapa huduma.
Aidha, mmoja kati ya madaktari waliogoma katika hospitali hii ya Bugando, Dr. Albert Mnyanziru, anaelezea sababu za mgomo huu.
Sababu kubwa kwa nini tunaendelea na mgomo huu ni katika kushinikiza serikali iweze kuwajibika ikitoa tamko rasmi kwamba ni lini itashughulikia swala letu la madai ya msingi ikiwemo swala la mshahara na swala la kulu za usiku. Tunaitwa usiku tunafanya kazi, lakini maslahi mpaka sasa hivi bado hatujapewa. Ukiangalia mwezi huu hivi ninavyoongea muda huu, kula allowance mwezi huu kwa intern doctors wote mpaka sasa hivi bado hatujapatiwa. Lakini pamoja na hayo, serikali imekuwa ikileta danadana mara kwa mara. Inasema yenyewe ni sikivu, lakini ukiangalia usikivu wa hiyo serikali tunashindwa kuelewa ni lini itasikiliza matatizo ya madaktari. Kwa hiyo mgomo huu tunasema sisi hauna kikomo kwamba lini utamalizika, ni mpaka hapo serikali yenyewe itapotoa tamko rasmi kwamba itaweza kusikiliza na kutekeleza madai ya madaktari.
Wakizungumza na kaimu mkuu wa mkoa, baadhi ya wagonjwa wanaelezea changamoto wanazokutana nazo hospitalini hapa kutokana na mgomo wa madaktari unaoendelea.
Ikawa imeshindikana kujifungua kwa kawaida, nikafanyiwa operation.
Wanaofanya sio vizuri, kwa sababu kuna wagonjwa wengine wanakufa njiani, kama hivi chumba cha pili hapo juzi alifariki mmoja. Huyo mzee na penyewe akawa na hali ngumu, akaanguka jana, tukamwokota huko sisi wagonjwa wenzie. Alikuwepo nesi mmoja tumo, tukamwita akambeba kutoka huko mpaka humu ndani, ila na yeye hali yake.
Timu ya mkoa imetembelea pia hospitali ya mkoa Sekou Toure ambapo hali ni tete kwa wagonjwa waliofika kwa ajili ya matibabu. Ni madaktari watano tu badala ya madaktari 25 wanaofanya kazi.
Mgomo upo kabisa, na hata ukipita huko utaona. Lakini kama sisi viongozi wa hospitali tuna take initiative kwa kuchukua madaktari bingwa wawe wanaona wagonjwa wanaofika kama kwa niaba ya maintenance. Tutaendelea hivyo mpaka tutaposikia tamko litalotuongoza tufanyaje. Ni wengi na wanatushinda kwa sababu manpower imepungua kwa maintenance kugoma. Yeah.
Wagonjwa katika hospitali hii wanaeleza jinsi mgomo wa madaktari unavyowaathiri.
Jana nikapewa kitanda, nesi mmoja akanipima akaniambiaje, huyu hapa nesi msubiria afanyaje, atakuja kukuhudumia kesho umuone. Kesho asubuhi kumuona, akasemaje, wewe kamje nesi, mimi nimekuja kukuona. Akasema umekuja kuniona sababu sina uchungu na nimepitiza mienzi, nilikuwa niwekee maji ya nini ya uchungu. Akasema kaa huko kwanza, utaweza kuwekewa maji ya uchungu hata huna uchungu.
Nilivyokaa huko sijamuona tena nesi.
Watu ndio hivi tuko wengi, ina maana anapohudumia mtu peke yake daktari mmoja tunachukua muda. Kama sasa hivi hapa kuna watu tokea asubuhi wako hapa, wengine hawajatibiwa, lakini wako hapa wengine wanaumia. Inatakana kama mimi
Maana tukaja hapa kama hamna kuna mgomo, bora watuambie twende nyumbani. Sasa hivi tunahangaika hapa tokea asubuhi.
Kutokana na hali hii, kaimu mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Baraka Kwanisaga anafafanua juu ya hatua madhubuti za kusitisha kwa mgomo huu.
Tatizo. Kwa hiyo tatizo lipo. Tatizo lipo na sisi tunawasihi madaktari. Ndio maana tumekuja hapa, tunawasihi madaktari. Kwa kuwa maisha ya mtu hayafanani na mshahara. Tunajiuliza, hivi mamako mzazi anaugua, utaacha kumtibu? Utasema mpaka nilipo na serikali? Sasa sio lazima wewe mamako aliyekuzaa. Mamako ni mamako tu. Yoyote yule ambaye ni Mtanzania ni baba yako, ni mamako, ni kaka yako, ni shangazi yako. Kodi za Watanzania hawa ndio zimewafikisha hapo walipofika. Na hivi sasa
Kinabaki kuwa kitendawili kama madaktari jijini Mwanza watafikia maridhiano na uongozi wa mkoa juu ya kusitishwa kwa mgomo huu ambao kwa kiasi kikubwa unaendelea kuathiri huduma ya afya nchini. Nikiripoti kutoka Mwanza, Nyamiti Kayora, Star TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete ameshauriwa kuingilia kati mgomo baridi wa madaktari ili kupata ufumbuzi mapema na kunusuru maisha ya Watanzania wengi hususan wenye kipato cha chini. Star TV imetembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam na kushuhudia uwepo wa madaktari mbalimbali wa hospitali hiyo, huku huduma za mapokezi kwa wagonjwa zikiendelea kama kawaida. Tujiunge na mwandishi wetu Immaculate Kilulia kutoka Dar es Salaam mwenye undani zaidi.
Licha ya uwepo wa huduma hizo za mapokezi kwa wagonjwa, lakini upatikanaji wa huduma kwa wagonjwa hao bado ni wa kusuasua, kama anavyoelezea Helet Timotheo.
Ni mwenyewe nimemuona mwenyewe dokta akasema sizungumzi chochote, huduma tumeshasitisha, sijasikia kwenye vyombo vya habari. Sasa ishangaa serikali inafanya nini? Tunaoteseka ni sisi wananchi kwa kweli. Malumbano yao sisi tunazidi kuathirika. Kwa nini rais wetu asikae akachukua mwafaka na madaktari? Wanasema watu wengi wanakufa. Hali sio nzuri.
Nao baadhi ya wagonjwa na ndugu wa wagonjwa wanaelezea changamoto wanazokabiliana nazo kufuatia mgomo huo.
Hali ndio hiyo kwa kweli, madaktari wapo lakini huduma hamna.
Damu juzi ilikuwa afanye mazoezi akaambiwa damu hana. Ameanza kuongezewa damu usiku. Sasa hivi amekaa pale, naenda kumwona analia machozi, ananiambia nisubiri hapo nje unibebe. Wameniambia huduma hamna, madaktari wameniambia ndugu zako wakija wakuchukua, mimi nitapeleka wapi? Ile damu bado hajawekewa. Kwa hiyo mimi huko nyumbani naenda kumweka maji.
Star TV ilifika kwenye ofisi ya uhusiano ya hospitali ya Muhimbili na kukuta imefungwa, na hata baada ya kumtafuta kiongozi wa ofisi hiyo Aminiel Elgaisha katika simu yake ya mkononi pia ilikuwa haipatikani. Juni 21 mwaka huu, Jumuiya ya Madaktari Tanzania ilitangaza kuanza kwa mgomo rasmi wa madaktari usio na kikomo nchi nzima hadi serikali itakapoanza kutatua madai yao yaliyowasilishwa serikalini Januari 27 mwaka huu. Jitihada za ziada zinahitajika kunusuru hali hii kutokana na kuwaathiri Watanzania walio wengi na hasa wale wenye kipato cha chini. Kutoka Dar es Salaam, naitwa Immaculate Kilulia.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Maksadik akizungumza kwa njia ya simu na Star TV amebainisha kuwa serikali inawafahamu wanaoendelea kuhamasisha madaktari kugoma mkoa hadi mkoa, ambapo amesema hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Niseme tu kwamba kwanza sisi tunashukuru kwa Dar es Salaam, hasa katika hospitali zetu hizi tatu za mkoa, kwa maana ya hospitali ya mkoa ya Mwananyamala, ya Amana pamoja na Temeke. Madaktari wote wanaendelea na kazi kama kawaida, na kwa kweli na hata watumishi wengine, wauguzi na kadhalika, wanaendelea kuchapa kazi kama ilivyokuwa awali. Kwa maana kwa ufupi tu ni kwamba wamezingatia agizo au hukumu ya mahakama ya kazi. Zipo tetesi na hasa wale wale organizers ambao wamekuwa wakijitokeza mara kwa mara, na hata katika tamko la serikali ulisikia kwamba walizunguka zunguka mikoani huko kujaribu kushawishi Madaktari wagome. Kwa Dar es Salaam wa watu wachache, ni madaktari baadhi, kama ulivyosikia hata waziri wa afya wakati alipotoa tamko la serikali alisema kuna baadhi ya wachache walikuwa wanapita pita mikoani wakijaribu kuwashawishi madaktari wagome, lakini kwetu Dar es Salaam wapo wamepita pita, lakini naweza nikasema ni kama wamegonga mwamba, kwa sababu madaktari bado wanaendelea na kazi zao vizuri. Na tuseme tu kwamba baada ya hukumu hii ya mahakama ya kazi kupiga marufuku mgomo huu, basi na sisi kama serikali tutahakikisha kwamba yeyote atakayebainika anapita kuwashawishi madaktari au kufanya mikutano katika maeneo ya kazi kwa nia ya kugomesha, basi sheria itachukua mkondo wake.